Sababu hata kuna wakati alikuwa anaongea hapa zile vitu, unajua Stano, kuna vitu zingine mtu akiongea kuna vile hata kama alikuwa anataka kuenda kuiba, kuna vile anaongea, oh sijui na sio sikuwa nataka kuiba, ni hivyo. Unakumbuka mzee alikuwa anaongea aje hapa? Badala anasema watoto ni wake, wajukuu wake, anataja saa yote hawa watoto wangu, damu yangu. Sana nashindwa tena, huyu mzee anaongea aje? Watoto ni wake, badala aseme wajukuu wake ama ni wake. Na hiyo kitu inaweza kuwa ni damu. Lakini nataka naomba Getrude atuambie ukweli vizuri ndio nijue.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below.
Offer, offer, offer.
Offer, offer, offer.
Jiamini offer is now here.
Jiamini offer is now here. Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Dari tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. So, ladies and gentlemen, this is Pastor Sean, of course, the most beautiful channel. I'm your team master. Ukipenda tu niite Stano. Of course, tuko kwa ground. We just want to know how are the things happening so fast. And of course, there are some few things hapa hivi ambazo zinaendelea. You remember last time Getrude alikuja hapa hivi akatupiga na surprise moja tu kali. We have invited her once again. Akuja atuambie, je, Kenya anasema ni ukweli ama ni just porojo tu? Getrude na Frank muko hapa hivi, tuko hapa hivi kuzungumza, alright? Lakini before that, for the sake of the new viewers, wacha tuanze na introduction.
Mimi baadaye ndio naitwa Frank na Stano, nimeamua kukuita tutafutane tuongee na huyu mrembo.
Okay.
Na mimi ndo naitwa Getrude. Na kenye nilisema last time ni ukweli na ni ukweli mtupu.
Okay. Swali yangu ni, ukisema ukweli, kwani mtu usema ukweli na anapotea?
Hapana. Ni juu nilikuwa sikuwa nafurahia vile Frank anapelekwa hivi hivi. Mara sijui mara ya kwanza akaambiwa sijui pesa sijui zimefanya. Sasa sahii ni watoto. Sasa ndo niliamua ndo nimrelease aache kupelekwa hivi kichwa pia. Unajua hata ukipelekwa pelekwa hivi kichwa inauma nini. Sasa ndo nikaamua nimwambie ukweli.
Swali yangu bado hujanijibu. Ulisema ukweli na ukatoroka, ukatoka show na ukaenda. Kwa nini?
Hata wewe uliona vile baba Frank alikuwa amenileta juu. Sasa alikuwa amenileta juu nini? Nilitoka juu ya respect tu ile yenye nampatia huyo baba Frank.
The one question I'm asking myself, na najua almost everybody anajiuliza, where are you getting this information?
Information nilipata kwa bwana ya sister ya Frank. Kuna day fulani walikuwa wamekuja wakuja kuona mtoto akiwa na,
Anaitwa nani?
sikumbuki jina yake vizuri.
Sister Frank. Frank, how many sisters do you have?
Unaona sister ya Frank?
Niko nao wengi lakini kuna mmoja ako hapa Nairobi.
Hawa wengine wako wapi?
Wako ushago.
Ushago. Unaongelea sister mgani?
Sister ya Frank sasa bwana yake sasa.
Amesema ako na masista wengi.
Ya acha nikuulize. Ulikutana na huyo sister yangu alikuwa na bwana yake ama alikuwa peke yake?
Bwana yake.
Bwana yake. Or means sababu sister yangu mmoja peke yake ndiye ameoneka ako na bwana, au wengine bado ni wadogo. Sasa ni huyo mwenye ako hapa Nairobi. Ne, anaweza tuambie sasa.
Aya.
Sasa unaona sasa sister ya Frank bwana yake sasa. Kuna siku alikuwa amekuja na Timo.
Kuona mtoto, unaona? Sasa nika overhear wakiongea hizo story.
Okay, Sister Frank bwanake
Wachana na sister ya Frank. Sister ya Frank hakuwa,
walikuwa wanaongea na nani?
walikuwa wanaongea na Timo.
Bwana ya Sister ya Frank wanaongea na Timo kuhusu nini?
Walikuwa wanasema ati sijui Timo ndo alikuwa anasema anataka kurevenge ati vile Frank alimharibia jina akampeleka hivyo juu ya ile story ya pesa. Sasa pia anataka kurevenge at least wakuwe tit for tat.
Unajua venye unaendelea kujibu maswali zinaendelea kujileta mingi. Kwani when was the last time you met with Timo? Kwa sababu mimi as I can remember hata tukikuleta kwa show still hamukuwa na Timo.
Timo tumekawia tumekawia.
Si mlikuwa mmedivorce? Then hii time yenye Timo anasema anataka ku revenge. Ana revenge aje na hiyo time bado things hazikuwa revealed.
Hapana, walikuwa wameplan, ilikuwa planning. As in case vile Irene anaweza mruka hivyo.
Do you feel her story is adding up?
Msichana hapo naona Stano. Huyu demu vina anaongea, kuna vina ananichanganya na ndio kwa maana sijaelewa vizuri. Umesema bwana ya sistangu ndio alikuja wakakuwa na Timo
Walikuwa wanakuja kuona mtoto.
Yes, ebu kidogo hapa hivi natakanga kwenda na details eh.
kuona mtoto.
Huyu sister yako mwenye ameolewa anaitwa nani?
Huyu Akinyi. Sasa sijui jina yenye anatumianga huko.
Anaitwa Akinyi.
Akinyi.
Aha, anaitwa Akinyi kwa nini na nyinyi ni Waluya?
Unajua sisi tuko, nilikwambia kwetu ni Busia, na pale Busia na Bumala na Ugunja the same. Hata kuna Wajaluo wanatoanga makaa pale wakipeleka Busia town. Na kuna ni karibu sana. Tukikuwa Bumala tunashare hata soko.
Napajua pale Bumala
Kuna Wajaluo wanaleta ng'ombe zao pale. Sasa majina hata tunatumia. Aya, ukiangalia pale Bumala ukiingia hivi kuna pale wachana na Victoria ya kwenda Mumias hivi.
unapaona Port Victoria. Hii side ya kwenda Kakamega. Mumias. Huh.
Kuna njia hapo. Yaani kuna tumejikrosiana tu hapo. Sasa majina tunashare. Ndio unaona hata mimi naitwanga Odhiambo. Na si unaona huku tena kuna Odhiambo hivyo hivyo. Majina tunashare. Sasa huyo ani huko Akinyi. Na sijui unajua sasa wasichana nao wakifika hapa Nairobi wanatumianga majina zingine.
Okay.
Lakini hiyo ndio jina yenye sisi tuli mzazi alimzaa akamweka naye.
The question I'm asking, I know you can at least join some dots. Eh? Do you think her story is adding up?
Hii naiona penye vile inaenda. Hey. Stana. Sijui niseme nini. Najua siku hizi mmenizungusha kichwa mpaka saa mafikiria hata ziko zingine sana. Hata mimi nikikutafuta nilikuwa tu nataka kujua lengo ya vile huyu madamu alitoka hapa kwa show akiongea akienda, saa hiyo kitu bado inanichanganya. Na nikataka kujua sababu hata msichana mwenyewe vile ananiambia Irene ati nisifanye DNA inanichanganya, na huyu vile hivi alitoka show akiongea hivyo. Na ndio kwa maana nimekuita. Sasa hizo vitu zingine vile unaniuliza, unaweza ona vile unaweza nisaidia. Huyu atuelezee vizuri tujue, tufuatilie hao, tujue vile tunaweza fanya.
Give us the real scenario.
Hiyo day walikuwa wamekuja aim yao sasa vile walikuwa wanasema walikuwa wamekuja kuona mtoto, unaona? As in like ile vile unaweza ita mtu niko na mtoto hivyo, ile my introduction. Aya, sasa nikaona wamechukuana wameenda. Sasa mimi si wakaniacha hapo na mtoto hivyo. Si unajua wazee na wanawake hivyo.
Sasa si wakaenda, mimi nikashinda, ai na nini wako suspicious, as in vile wameenda wakiwa suspicious sana. Ile like mnaweza itana, hebu kujeni sijui nikuonyeshe sijui nini ya wanaume ya ndume ndume, na akasema hey, this is men stuff sijui nini nini nini. Mi as a woman si nabakia hapo, lakini sasa roho yangu nikasema ai hapana, ile tu kukua anxious, ile unataka kujua. Nikasema hebu niende. Sasa nika sneak, ndo nikasikia wakiongea hivyo. Sasa ni Timo alikuwa anapanga akisema vile hiyo deal ya Qatar vile wanapanga, si ilikuwa zile mainzi tulikuwa na vile wanapanga, na in case sasa hiyo ni plan A, in case ikose kufail, as in Irene amruke vitu kaa hizo. Plan B sasa ilikuwa wakuje saa revenge kwa Frank. Hiyo ndio nilisikia.
Your story na story ya last time iko tofauti. Kwa hiyo story yako sijasikia pahali umetaja Baba Frank. Does it mean umekuja hapa kumwekelea tu Baba Frank tu uongo tu?
Naweza
Sababu story yenye umenipea bwana ya sister ya Frank. Hujanipa story ya baba ya Frank.
Baba ya Frank first born,
Hebu kidogo Frank, nimesikia kama alikuwa anataka kuuliza swali.
najua hata hiyo ndio swali nilikuwa nataka kuuliza. Mimi nikikutafuta Stano na nikakwambia nitafutie huyu Getrude, nilikuwa nataka kujua sababu aliniwacha na mdomo wazi, akiniambia Frank, hawa watoto ni babako. Sasa unajua nilitaka kujua anaweza kuwa nilipata formation mapema na sijui. Na si mwenyewe mimi sijidai ya watoto ni wangu. Lakini nataka kujua unaweza kuwa mahali unisaidie hivi na hivi. Na vile umeongea hiyo formation sioni penye naingilia na mzee. Sasa tena sijui unanirukisha, unataka kunipeleka kwa brother sister yangu, yani bwana sister yangu huyo ama aje? Nipatie tu mwangaza vizuri nijue kama bado nafikiria, nijue watoto vile ni wanani. Na tena nataka kuuliza Stano, bwana ya sister yangu alikuja kwako, si ndio? Wakakutana na bwanako. Na hiyo kitu nataka kujua walianzia wapi, wakajuana, wakafika time, wakafika paka kwako, ndio wakaanza kuleta hiyo maneno. Nataka uniambie hapo.
Swali nzuri sana hapo.
mi sikuwa najua ni sister ya Frank. Hapa mwanzo mwanzo akikuja, alikuja tu Timo akaniambia huyu ni rafiki yangu hivyo. Lakini vile nilisneak ndo nikaenda nikasikia hiyo vile walikuwa wanaongea hapo, sasa ndo nilijulia ni bwana ya sister ya Frank.
Now the question I'm asking. Watoto ni wanani? Bwana ya sister ya Frank ama baba ya Frank?
Mi najua first born ni baba ya Frank.
Eh?
First born.
Aha. Na huyu bwana ya sister ya Frank anaingililia aje hapa?
Sasa sijui deal walikuwa wanafanya na Timo. Sasa ndio maana nimekuambia. Na hata Timo nikaa aliambia mama yake juu. So nakumbuka last time mama yake alikuja hapa kusema DNA ifanywe. Alikuwa anataka DNA ifanywe ndo Frank ajue mtoto ni wa babake. Ndio maana alikuwa na insist sana na DNA, DNA, DNA.
So let me ask a question. Unajua get through this story, utajifunga wewe mwenyewe usipokuwa careful. Swali yangu nauliza swali rahisi sana. Na unatupeleka vibaya sana. Unatupeleka kwa baba, kwa brother in law. Baba, brother in law. Baba, brother in law. Where should we settle our minds?
First born ni wa baba ya Frank. Second born ni wa bwana sister ya Frank.
Brother in law.
Stano. Unajua Getrude, kuongea hata mimi naweza ongea. Sasa hata naweza sema mimi ni brother ya Stano. Ulimi ndio imeongea. Lakini nikiulizwa, unajua kitu mzuri ni ile kuchunguza hii kitu nijuaje?
Naweza omba uniambie kujua kupata hiyo formation yote. Ulianza kujuaje ndio ukapata ukainsist ndio sasa unasema first born ni wa babangu, means huyo ni brother yangu. Second ni ule mtoto wa mwenye ameoa sister yangu ndiye alipeana mimba tena, huyo mwingine sio wangu. Hapo unamaanisha mimi sina mtoto yote. Si ni kweli? Naomba uniambie vizuri ndio hata mimi nikienda kukaa na hawa watu nijue vile ninaweza wawauliza vizuri maswali na wanijibu, wasinikoroge mahali. Unajua nikienda hata sasa wauliza haraka haraka hivi wataniuliza unajuaje? Hata mzee akikuja hapa nimuulize mzee, kumbe huyu mtoto wa kwanza ni wako, ataniuliza umejuaje? Ama nani amekwambia? Lazima naomba uniambie formation vizuri, uniambie Frank, hiyo story ikikuja ilikuja ikapigwa hivi hivi ndio nikajua kumbe watoto sio wako. Watoto ni hivi. Kuna mali naweza kusupport kwa sababu msichana bibi yangu naye ananiambia nisifanye DNA. Lakini nataka nifuate direction yako vile unaniambia hawa watoto sio wangu. Ni wa babangu na mwingine ni wa mtu fulani. Naomba uniambie tu vizuri ndio hata mimi nielezee mtu. Sababu wewe ni bibi ya Timo na sijui hapo uhusiano yako, uhusiano ya Timo na bwana sister yangu sijui iliingianaje ndio wakakutana mpaka wakaanza kuongea story kama hizo. Kuna kitu hapo lazima hawa watu walijuana kitambo ama kuna nini. Na tena inaweza kuwa ni deal Stano inapangwa tena. Na sijui mbona mnanitafuta. Kama sijui mnataka nikufe ama mnataka nijifanyaje. Naomba mnielezee tu vizuri hata mimi nijue, hata nikienda kukaa na babangu, hata nikimtingiza, nikimuongenesha, nijue direction vizuri kweli mtoto ni wa baba. Sababu hata kuna wakati alikuwa anaongea hapa zile vitu, unajua Stano, kuna vitu zingine mtu akiongea kuna vile hata kama alikuwa anataka kuenda kuiba, kuna vile anaongea, oh sijui na sio sikuwa nataka kuiba, ni hivyo. Unakumbuka mzee alikuwa anaongea aje hapa? Badala anasema watoto ni wake, wajukuu wake, anataja saa yote hawa watoto wangu, damu yangu. Sana nashindwa tena, huyu mzee anaongea aje? Watoto ni wake, badala aseme wajukuu wake ama ni wake. Na hiyo kitu inaweza kuwa ni damu. Lakini nataka naomba Getrude atuambie ukweli vizuri ndio nijue.
Irene alikuwa ashaambia Timo about hizo stori za babako na akamfungulia roho akamwambia. So Timo akasema hakuna haja unini saa hii kwanza, acha tu plan hii kwanza in case sasa ndo sasa in case ifail itakuwa kaa pigo kwako. No.
Oh, walikuwa wanajua hata hii story ya pesa inaweza fika ifail ama nini.
Unajua ukiwa na deal lazima ukuwe na negativity na positivity, yaani lazima ukuwe 50-50, si ati itaivana 100%. Makosa zifanyika kwa njia,
Na walikuwa wanapiga hiyo story kama uko hapo hata wewe.
so lazima ukuwe na plan B. Plan A ikikata unaenda kwa B.
Getrude, kuna mahali unanichanganya sababu mimi memory yangu bado ni kijana. Kuna wakati ilifika time yenye ni story ya pesa, wewe ulisema Timo alikuja akakwambia story ya pesa, huku umeonana na Irene, na saa hii unasema walikuwa pamoja wakiongelea hiyo story, wakipanga hiyo deal. Na the first unakumbuka ulikuja ukatuambia ni Timo alikuja tu akakupatia ka formation, lakini hata kukuambia ni Irene, alikwambia kuna mtu anataka aende Qatar na organize, na lakini sio Qatar. Na sasa hii walikutana mkakuwa nyinyi wote watatu pamoja mkiongelea hiyo story.
Saa hizo mi sikukuwa najua Irene na hata sikukuwa najua yeye ndo anapelekwa Qatar, lakini sasa unaona vile story inaenda, najua huyu ndo Irene, huyu ndo nani, unaona. Sasa mi sikukuwa najua ni ndo Irene ndo
There are so many questions arising, eh? More than answers. Why do you think they are arising?
sijui.
Haujui hata wewe. Say wow. Sema wow. Sema wow. Hey.
Hey. Niko na maswali kadhaa. Wacha kwanza nikupe structure venye nimeandaa show za leo. Uliniguzia snippet, eh? At least I listened to your story before tukuja kwa show. I listened to your story before nikuja kwa show. Wewe nikakusikiza in a kind of way unaona kama Getrude na kuattack wewe na familia yako jia what has happened to familia yao, si ni kweli? Wewe pia nikakusikiza ka snippet kidogo nikakusikiza, it's kinda what you are saying, kama unajua ni kama hujui, kwa hapo katikati. Mimi I usually don't judge, but I can at least weigh, not judging, inaitangwa weighing, huh? Nimeandaa show za leo hivi. Wewe nilikuwa nataka mpatane na Frank vile tu ali request. Ya pili nilikuwa nataka Baba Frank akuje because pia Baba Frank alikuja hapa na tukazungumza. Ya tatu nilikuwa namtafuta bwana ya sister yake Frank akuje, lakini bahati mbaya sikumpata. Mwenye nilipata ni your real sister.
Ushampata?
Nishampata Akinyi, atakuja hapa.
Ako.
Ya nne nilikuwa nataka, kuna pale unitajia kuhusu messages ambazo ziko kwa simu ya Baba Frank na ukasema tuichukue tuisanitize. Ukweli? Sisi hatuna shida because it's so easy. We have the anti-delete na anti-delete itatoa ukweli wa mambo, right? Lakini nikuulize swali. Right now I have received over 1,000 DMs. Sasa hata tulikuwa nafanya hesabu hapa hivi zinakuja almost 2500 DMs. Watu wote wakisema Stano, huyu Frank juu sasa ako single, si unipe yeye. Wanawake, si unipe yeye. Mimi sasa swali yangu ni hii. Are you among the 2500 women ambao wanammezea mate Frank, na ndio maana umekuja na hizi accusations? Achia hapo tu. Let's meet in a bit tukiwa naye Baba Frank. Alright? So rahisi tu sana. Rahisi tu sana.
Na Getrude, isikuwa tunataka kuharibia babangu jina, ati huyu mtoto ni wake. Na Stano, umetafuta mzee? Babangu mwenyewe umempata?
Nimempata ako ako.
Ako. Naomba hata akikuja asikie mbele ya huyu vile ameongea nijue. Na isikuwe makosa atunaharibia babangu jina. Sababu babangu mimi namjua vizuri, na kama ni hivyo basi nitajua ukweli ya leo. Ndio hizo hata paka message sijui mshafikia wapi, mmeshajua message.
Let's meet in a bit, ladies and gentlemen. This is Pastor Show, the most beautiful channel. I'm Stano, your team master. Remember kindly to subscribe to the home of bangers. Getrude, zungumza. Wow, guys, this house is up for sale at the heart of Thika Town. It's a 3-bedroom house, actually a very spacious house with a servant quarter, big parking compound, big gate. Is up for sale. Just come and see. Wow.